Walimu nchini KNUT kinaitaka serikali kusitisha utekelezwaji wa mtaala mpya ili kutoa nafasi ya kuuangazia upya kabla ya kuzindua tena rasmi. Vilevile KNUT imeikashifu vikali tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kutowarejesha kazini walimu 221 waliosimamishwa kazi kwa madai ya kukinzana na mafunzo ya mtaala huo mpya licha ya agizo la mahakama. Sossion amesema kwamba walimu hao wanapitia masaibu mengi baada ya kukosa mishahara yao, huku wanafunzi pia wakiumia madarasani. Maafisa wakuu wa KNUT walizungumza baada ya mkao wa takribani saa 2 na baraza la ushauri la muungano wa KNUT, ambayo ilibainika kwamba uhaba wa walimu pamoja na miundombinu hafifu kwenye shule ni vizingiti vikuu dhidi ya ufanisi wa mtaala huo mpya.